Napita na pikipiki. Kwa hiyo ninaifahamu Tanzania na Magu ilipokuwa na Magu sasa hivi ilipo. Napenda niwapongeze ndugu zangu wa Magu kwa mabadiliko makubwa mlioyafanya. Hongereni sana. Magu ya wakati ule na Magu ya sasa ni tofauti. Ninaona nyumba zimejaa. Zamani hata hizi nyumba hazikuwepo. Leo nyumba zimeshashikana kutoka hapa mpaka Jineli. Kwa hiyo maendeleo mmeyajenga ninyi kwa kushirikiana na sisi. Na ndio maana ndugu zangu nimekuja hapa kuwaomba tena katika kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa Mbunge ameeleza mambo kadhaa ambayo tumeyatekeleza, na mimi napenda nirudie tu kidogo. Kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeshirikiana kwa pamoja na kuweza kupata mafanikio mengi ambayo ninyi ni mashahidi. Tumetoa elimu bure bila malipo, na ninyi mnafahamu, ambapo kwenye wilaya hii tumeleta takriban shilingi bilioni 5.5 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Lakini pia tumejitahidi kujenga madarasa pamoja na maabara na maktaba, nyumba za walimu kwa takriban shilingi bilioni 1.3. Kwa hiyo bilioni 1.3 na bilioni 5.5 za elimu bure, jumla ni bilioni 6.8, zote zimekuja hapa Magu. Magu oye! Na ndiyo maana watoto wetu wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Haya mambo hayakuwezekana kwenye miaka ya nyuma. Tumefanya hivi ili kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu ya msingi na elimu ya sekondari, na wanapokwenda chuo kikuu basi kule watapata mikopo. Hiyo mipango tunataka tuiendeleze tena katika kipindi cha miaka 5 mingine. Magu oye! Magu oye! Kuhusu afya, tumefanya upanuzi wa hospitali ya wilaya. Tumejenga vituo vya afya viwili vya Kahangara pamoja na Rugeye, na ujenzi wa kingine kimoja kule Kabila nacho kinaendelea. Tumekarabati pia zahanati 22 katika wilaya hii na kupeleka mashine ya x-ray katika kituo cha afya cha Kisesa. Miradi hii yote imegharimu shilingi bilioni 3.3. Kuhusu maji, nilipokuja Magu na Kisesa mwaka 2015 kuomba kura, moja ya ahadi zangu kubwa ilikuwa ni kushughulikia tatizo la maji. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumetekeleza miradi mikubwa ya maji hapa Magu kwa gharama ya shilingi bilioni 16. Aidha, tumetekeleza miradi mingine midogo midogo yenye thamani ya shilingi bilioni kwa mji wa Lamadi gharama ya shilingi hizo 12. Aidha, tumetekeleza katika miradi mingine midogo midogo yenye thamani ya shilingi bilioni 3.3. Lakini pia maeneo ambayo yaliguswaguswa ni Misambo, Ubugu, Ichobera, Lubinza, Kinango, Kabira, Ndagaru, Kisesa B pamoja na maeneo mengine. Najaribu kuyataja ili kusudi ninyi wananchi wa Magu muweze kuyakumbuka. Kuhusu barabara, tumejenga barabara za lami zenye thamani ya shilingi bilioni 5.1 ikiwemo barabara ya kilomita 5.7 hapa Magu mjini. Nilipofika hapa mliniambia, wewe umekuwa waziri wa ujenzi, huwezi ukaiacha Magu watu tunapita kwenye vumbi. Huwezi ukaiacha Magu tangu ilivyoachwa na marehemu Rupondije pasiwepo na lami. Tukajenga lami inayotoka kwenye junction pale kwenda kuingia mjini. Tumejitahidi na hapa Magu mjini pamoja na Kahangara, Ijinga pamoja na Kisesa kuelekea maeneo mengine ya Bujora pamoja na kujenga kwa kiwango cha changarawe barabara ya Magu hadi Buhumbi. Aidha ulikamilisha pia Kisesa hadi Usagara. Hizi ni kwa taarifa tu, kwa sababu hii yote ni wilaya moja ya Magu. Ndugu zangu wananchi, tumejitahidi pia katika kipindi hicho cha miaka 5 kutoa mikopo isiyo na riba, ile 10% inayotolewa kwenye halmashauri. Tumetoa zaidi ya milioni 377.8 kwa wanawake, vijana na walemavu. Ndio maana ndugu zangu, nimejaribu kuyaeleza haya kwa ufupi yale ambayo tumeyafanya, lakini ni mengi ukiyajumlisha katika nchi nzima. Na ndio maana tunakuja tena kwa mara nyingine, tunawaomba kura. Tunawaomba kura katika kipindi cha miaka 5 ili tukaibadilishe hii nchi. Tumetoka mbali. Unapotaka kuangalia mabadiliko, angalia mabadiliko ya yale tuliyoyafanya. Kuongoza, ndugu zangu, ni changamoto kubwa. Tuangalie mahali tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Tumekuwa tukizungumza maendeleo yanaletwa na Watanzania. Wakati naingia madarakani, ninyi ni jirani na mkoa wa Mwanza hapa, na huu ni mkoa wa Mwanza. Meli zote zilizokuwa kwenye ziwa Victoria zilikuwa zimesimama zote, na baada ya meli ya MV Bukoba kusimama, kuzama na kuua watu zaidi ya 1000, hatukuweza kupata hela hata senti 5 ya kununua meli nyingine. Nimesema watu wa ukanda wa ziwa hawawezi wakaendelea kuteseka. Tumekarabati meli zaidi ya 5 na tumenunua meli nyingine mpya yenye kubeba zaidi ya tani 400 na watu zaidi ya 1000 na kitu. Leo ziko pale meli. Unapokuwa na usafiri majini umeshatengeneza uchumi, kwa sababu zile meli sasa zitakapoanza kuoperate zitaanza kutoka Mwanza, zinaenda Bukoba, zinaenda Uganda, zinaenda Kisumu, zinatoka Musoma, zinakuja mpaka Mwanza. Zitakuwa zinabadilishana hivyo. Na katika mipango ya miaka 5 ijayo, hata hapa tunaziwa, tunaweza tukaamua tukajenga bandari nyingine hapa Magu ili kusudi wananchi hawa waendelee kufanya biashara na maeneo mengine. Mipango hii ya miaka 5, ndugu zangu, nipeni nikafanye. Nipeni nikafanye, wapeni hata hawa waheshimiwa wabunge, ili tukalete mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Uwezo huo tunao, kwa sababu fedha zipo, tumezibana za mafisadi zilizokuwa zinaliwa ovyo ovyo. Nina uhakika kwa umoja wenu na kwa kura zenu tutaweza kufanya kazi na kuleta mabadiliko. Wananchi wa Magu mnafahamu, miaka mingi alipoondoka baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliacha viwanda vingi. Hapa palikuwa na kiwanda cha Magu Ginnery, ukisogea mbele palikuwa na kiwanda cha NASA, ukienda tena palikuwa na kiwanda cha Ngasamu, ukipiga hii njia unaenda kule palikuwa na Nyambiti Ginnery. Nasema uongo? Leo vinafanya kazi. Ndiyo maana ninazungumza kila siku, nataka Tanzania iwe ya viwanda. Ukishavifufua hivi viwanda, vijana wetu wote hawa watapata ajira. Wazee wote mnaowaona hapa wamefanya kazi kwenye viwanda hivyo na kutengeneza maisha yao. Lengo la serikali inayoiongoza hata kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi kinazungumzia juu ya kufufua na kuanzisha viwanda vipya. Tumeshatengeneza viwanda zaidi ya 8,440. Tunataka katika kipindi kingine cha miaka 5 tuweze kufufua viwanda vyetu, na hata kwenye maeneo haya ambayo ni ya pamba tuwe na viwanda kwa ajili ya kutengeneza malighafi inayotokana na pamba. Tunataka pamba ikishauzwa na mkulima iende kwenye kiwanda cha Jineri ikatengeneze marobota ya pamba, ikatoe mbegu kwa ajili ya mafuta, lakini pia ile pamba ikatengeneze nyuzi na kutengeneza nguo. Kama ni kuuza nje, tuuze nguo badala ya kuuza marobota ya pamba. Hiyo ndiyo mipango iliyoko kwenye ilani ya uchaguzi. Ndio maana ninawaomba ndugu zangu wa Magu, nipeni tena miaka 5 tukafanye kazi kwa ajili ya maendeleo ya Magu na maendeleo ya Mwanza na maendeleo ya Tanzania nzima.
Ndugu zangu wana Magu, wakati tunaingia madarakani hata umeme hapa Magu ulikuwepo hapa tu kidogo. Leo mjiulize wenyewe ni vijiji vingapi vimetandaziwa nyaya. Haya mambo sio madogo, wasione vyaelea vyaundwa. Tumeingia tumekuta vijiji vilivyokuwa na umeme ni 2018. Katika kipindi cha miaka 5 tumetandaza umeme katika vijiji 9570. Hata vijiji vingine vilivyoko katika wilaya hii ya Magu tumebakiza vijiji 2600. Kwa hapa Magu tumebakiza vijiji vingapi? Tumebakiza vijiji 38. Sasa tuweke vijiji 9570 tushinde vijiji 38 wakosha. Nitatushinda vijiji 38. Nataka niwaambie ukweli kabisa. Ndio minyange omobakayombera kabasukuma. Sisemi uongo. Hivi vijiji 38 ni miaka ile iliyopita tukufunika kesho. Hili nawaambia ukweli kwa sababu liko chini ya uwezo wetu. Tunaomba mtupe tena miaka 5. Tunazungumzia juu ya reli ya umeme. Hakuna mtu alitegemea Tanzania tutakuwa na treni ya umeme. Tukajibona kama video tu. Tunaziangalia Ulaya. Leo kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani na hakizawezekana katika nchi nyingine, tumeweza Tanzania. Tumeanza kujenga reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Tumeshatengeneza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, imekamilika. Kwa wale wanaoenda Dar es Salaam, ninyi ni mashahidi, mmeona. Kwa sababu sisemi uongo, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tumetengeneza kutoka Morogoro mpaka Makutopora Dodoma. Wiki iliyopita tumetangaza tenda kutoka Mwanza, Shinyanga hadi Isaka, kilomita 250. Tunaanza kujenga reli ya umeme. Na ndiyo maana nawaomba ndugu zangu, mnipe tena miaka 5. Mkiniacha kunipa miaka 5, hiyo reli atakuja kuijenga nani? Nanu yate virogoji besile hela. Watakuja wengine, watakuja kula tu. Mbona hawakujenga miaka 40 iliyopita? Ndani ya miaka 5 tumeanza kujenga. Ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wana Magu, nipeni tena miaka mingine 5. Na mimi nafikiri ninastahili kupewa tena miaka 5. Na nina uhakika watu wa Magu mlishaamua kupewa mimi miaka 5 kabla hata sijafika hapa. Kwa sababu Tanzania wakati ninapewa madaraka ilikuwa inahesabika ni nchi masikini duniani, nchi masikini ya kutupwa. Leo katika miaka 5 tunahesabika ni nchi ya uchumi wa kati. Sasa tumlipe miaka 5 mingine mbatokobi uchumi wa hali hii. Magu oye! Magu oye! Ndio maana nawaeleza miaka 5 nimejifunza vya kutosha. Haya niliyowafanya yalikuwa rasha. Nipeni miaka 5 mingine. Kazi ya urais ni kazi ya utumishi. Ni kazi ya utumishi. Na haya madaraka ukiyapata, akiyapata mtu ambaye hamtangulizi hata Mungu mbele, anawapeleka pabaya watu. Ninawaeleza ukweli ndugu zangu. Mimi nimekuwa waziri miaka 20. Nimekuwa waziri kipindi chote cha Mzee Mkapa. Mungu atangulie, amtunze mahali pema peponi. Nimekuwa waziri kipindi chote cha Mheshimiwa Kikwete. Ninafahamu shida za wananchi hata hapa wa Magu. Mtu wa Magu alipokuwa anataka kwenda Dar es Salaam, alikuwa lazima apande hapa gari aende Sirari, akazungukie Nairobi, apite Arusha, ndiye afike Dar es Salaam. Hapakuwa na barabara hapa ya kwenda Dar es Salaam, haikuwepo.
Haikuwepo. Nilipokuwa nikiwaambia kwamba siku moja mtu atatoka Mtwara, atapita Dar es Salaam, atakwenda Bukoba, akipita kwenye barabara ya lami na taksi, hawakuelewa. Walisema aliwatombe imwe alo muno nande kolota lemi na karotaka bujikulero mina tare kolota urora talemi umano kongwa rusaro. Magu oye! Leo watu hawatoki Dar es Salaam mpaka Bukoba kwenye barabara ya lami. Leo mtu ukitaka kwenda Dar es Salaam wa Magu mpaka uombe passport kwenda Kenya. Na ndio maana najaribu kuwakumbusha haya ndugu zangu wa Magu. Tukumbuke mahali tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Maendeleo hayamwagiki kama mvua. Maendeleo ni kuyapanga na kupanga bajeti zake ni namna gani unaweza ukazifanya. Leo barabara ya kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam ni lami. Tabora hawakutegemea kupata barabara. Leo ni lami Tabora inaunganishwa mpaka Kigoma. Kile unakotaka kuzunguka leo lami. Sasa hivi tunatengeneza zaidi ya kilomita 359 kutoka Mpanda kuja Tabora. Tunaunganisha kila mahali. Kila mahali. Hata kwenye barabara ya Mheshimiwa mbunge mteuliwa wa Misungwi pale Kisesa tumeunganisha mpaka Usagara. Hii ni kazi ambayo haiwezi ikapuuzwa. Nchi nyingine haziwezi. Maji tumeanza kuyasambaza, yameshafika mpaka Igunga, mpaka Tabora, na hapa tumeanza kuyaleta, baadaye tutayapeleka mpaka Bariadi, mpaka Maswa, na mradi upo. Ndio maana nawaomba ndugu zangu wa Magu, tujiulize tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Katika nyakati hizi za kampeni watu watakuja na maneno mengi. Abajingi batakaya gonse mwana maduka unenoro no kupandikuru no kutora kwanza ukuyoria mbogora duna nyama twahabise ugozwara myenda ya wizano sunyagaloro wenga hari ngosi wako kali sangeri pe kumbe likalalaga handiri. Hayo yote yaliyokuwa yanazungumzwa hayapo. Ninyi mnafahamu lololo ya kujoronja hakaya abasobi batakayaka lile kuronjeri peile nero alikilika kwa karusaro kumbuka kwa gurwa haya kulala ubujiku Magu oye. Kwa hiyo najaribu kuwaeleza ndugu zangu, tuangalie mahali tulipo. Abasobi batagayaka na wapo siku zote, hata enzi za malaika abasobi batagayaga. Hata Adam na Hawa bakalengwa na basobi shetani. Ninaomba tujiulize wana Magu, mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Ndio maana nimesimama hapa Magu kumwombea kura ndugu Kiswaga. Wako wengine wanasema hajasoma, hana digrii. Mlechagura digrii ile mlechagura ntumani. Kwani digrii zitakuwa zinawasaidia kuomba shida? Mmechagua huyu kwa sababu ni wa hapa hapa. Na mimi Kiswaga namfahamu, nafahamu mpaka kwao pale Rugei. Kila anapotaka ananisumbua kuniuliza, ninaomba hiki, ninaomba hiki, ninaomba hiki. Ninataka wabunge wasumbufu, kwa sababu wanaposumbuka wananisumbukia ninyi. Mkikosea huku kuchagua hati huyu Kiswaga kwani pakobi na digrii kuongoza watu? Musa alikuwa na digrii, na wengine wengi mnawafahamu hawakuwa na digrii. Tunachohitaji ni commitment ya mtu kwa watu wake. Ninyi mna digrii, mnahitaji kumtuma mtu ambaye mko pamoja na yeye.
Mtakachomtuma aende akafanye. Kazi ya mbunge ni kuwa mwakilishi wa watu. Kiswaga wewe, Kiswaga wewe. Kwa hiyo mniletee Kiswaga. Wangapi watampa Kiswaga? Kiswaga wewe. Ninaomba pia mniletee wabunge wa maeneo mengine. Kuna Mansur Kwimba kule, si ndio? Kuna Kasarari. Mnashangaa kuwa na wataja wengine. Lakini nataka pia mnichagulie madiwani wa wilaya hii ya Magu. Madiwani wewe, madiwani wako hapa, mwachague. Ukishamchagua diwani wa CCM, umeshamchagua mbunge na umeshamchagua mimi. Hawa madiwani ndio wanaosimamia fedha zinazotolewa na serikali kwenye wilaya husika. Muwalete madiwani. Madiwani wa Magu mje msimame hapo. Simamieni hapo hapo. Muangalie wananchi.
Johnny Pombe, oh Johnny Pombe, mwana wa Gosha, Etuka mwene kura, Johnny Pombe, mwana Susana, Johnny Pombe, nyata wa mwana Musa, Johnny Pombe Magufuli.
Madiwani oye! Ndugu zangu wananchi wa Magu, hawa ndio madiwani wanaotegemea kupata kura kutoka kwenu. Ninataka niwaeleze umuhimu wa madiwani. Kama mnanipenda mimi Magufuli na kama mnampenda Kiswaga, lazima mumletee madiwani wa CCM. Hapo ndipo chain yote ya maendeleo mtakuwa mmeiunganisha. Msichague mtu mwingine. Hata mnasema tunamchagua Magufuli na Kiswaga udiwani yaya, umeshaharibu. Huwezi ukawa na waya wa umeme, na bahati nzuri mnafahamu huku ni waya na huku ni waya, halafu katikati wewe tulalo lirudi la bupamba, wewe tulalo rugale wa katani kukoba kwa umeme lululi na tochi ukono tulabeteri no ukono beteri akatikati wewe tuli kongote ikuba kegolotu. Msijone nera makongote. Ninataka katika kipindi cha miaka 5 tufanye kazi kweli kweli ya nguvu. Hawa madiwani waliorudishwa na Chama cha Mapinduzi ni madiwani waliopitiwa mchakato wote, wamechunguzwa kisawasawa, wakaonekana watafaa kulisukuma gurudumu. Na katika kipindi cha miaka 5 inayokuja, kama nitachaguliwa, itakuwa spidi ya haraka mno mpaka nabo ibakwigwa tu. Na ndiyo maana nimechagua watu ambao watalisukuma gurudumu. Tunatumaga fedha nyingi kwenye halmashauri. Ukituma kwenye halmashauri ambayo ina wapinzani, fedha zile zinaliwa, haziendi kwa wananchi. Na mimi sina mamlaka ya kuwatoa kwa sababu hawatokani na chama changu. Ndiyo maana nataka mniletee wana CCM ili wakifanya mabaya nishughulike nao mimi. Wangapi mtawapa madiwani wa CCM? Asanteni sana. Ninajua wapo wengine waligombea na hawakuchaguliwa. Mwanzo ni mzuri, wasiende kununa. Hizi kazi ni za kuachiana na zingine zinapangwa na Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana katika miaka yote hata ya uongozi kwenye nafasi ya urais alikuwepo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya uhuru kuanzia mwaka 60 mpaka 85 ilikuwa ni miaka 25 akiongoza serikali. Lakini kabla hajaondoka kwenye serikali akawa na miaka mingine miwili Ikafika miaka 27 akiongoza Chama cha Mapinduzi. Akaja Mwinyi miaka yake 10. Akaja Mkapa na Mungu amrehemu miaka yake 10. Akaja Kikwete miaka yake 10. Mimi sasa nina miaka 5 tu. Msinipime kwa miaka 5 na mimi mnipime kwa miaka 10. Nawaahidi sitawaangusha. Naahidi sitawaangusha. Kama katika kipindi hiki cha miaka 5 tumejenga bwawa la Nyerere trilioni 6.5, tumejenga reli ya kisasa trilioni 7, tumefufua reli ya kwenda mpaka Arusha mabilioni ya fedha, tumekarabati meli zaidi ya 5 kwenye ziwa Victoria, tumesambaza umeme katika vijiji 9,570, tumeendelea kutoa elimu bure Tanzania nzima, tumetumia trilioni 1.06. Yaliyobaki hatuwezi tukashindwa. Naomba mtuamini. Kama katika miaka 5 tumeweza kupeleka maji mpaka Tabora, mpaka Igunga, hatuwezi kushindwa katika miaka 5 mingine kupeleka maji sehemu nyingine. Kama katika miaka 5 tumesambaza barabara karibu nchi nzima, hata ile ya Kigoma Nyakanazi kilomita 310 nayo tunaijenga kwa lami, hatuwezi kushindwa vijibarabara vilivyobaki vingine katika miaka 5 iliyokuja. Kama katika miaka 5 tumeipandisha nchi kutoka nchi masikini mpaka nchi za kati, miaka 5 mingine tutafanya maajabu. Naomba wana Magu mtuamini. Naomba wana Magu mtuamini. Watapita wengi, watazungumza mengi, watatukana mengi, sisi tunamwachia Mungu, kwa sababu Mungu wetu ndiye anajua, na sisi tumejitoa kwa ajili ya Watanzania wote. Ninyi ni mashahidi, ni majirani hata wa nchi jirani. Leo hapa simuoni mtu aliyefunga pua. Wakupiga gemi ndono nomo. Turuka manyana mnya wako huko jimira. Alikama ni yama kuko wanoli na ndozu, alimdo zangu jafunika kwa. Ni kwa sababu ya corona. Tulipopata ugonjwa huu duniani, watu walitubeza na tuliambiwa lazima tujifungie nyumbani, inaitwa lockdown. Ninyi ni mashahidi. Mpaka kuna nchi nyingi tu, mpaka za Ulaya, mpaka leo wamejifungia ndani. Nasema uongo ndugu zangu? Ukishajifungia ndani, jiulize, una ng'ombe zako unatakiwa kwenda kuzichunga, utazichunga saa ngapi na wewe umefungiwa ndani? Una mpunga wako majaruba, utayapalilia saa ngapi na wewe umefungiwa ndani? Mama lishe, una biashara yako ya mahindi, una biashara yako ya matikiti maji, kijana una biashara yako ya miwa, utakwenda kuiuza saa ngapi? Una pamba yako umelima kwa mwaka mzima, unahangaika na mke wako, utakwenda kuiuza saa ngapi? Hiyo ndio ilikuwa agizo dunia nzima. Na wakubwa hao wakishasema huwa ni kawaida, lazima ukubali. Nilitakiwa nitangaze kuwafungia wote ndani watu milioni 60. Nilitakiwa makanisa yote niyafunge. Nilitakiwa misikiti yote niifunge. Mimi songe pyote yako tambekera masamva niifunge. Magu wewe. Nikasema hili sitaweza. Nikasema sitaweza. Na ninyi mnajua ukiwapinga wakubwa matokeo yake ni nini. Nikasema sisi hatuwezi kujifungia kwa sababu tunatambua Mungu wetu wa mbinguni yupo. Koja tusali na kufunga, Mungu atatoa ugonjwa. Leo ugonjwa hatunao. Hapa kuna korona hapa. Mimi nimevaa nguo mdomoni. Mungu ametenda. Kwa hiyo ninyi watu wa Magu na wa Tanzania, Muwaelimishe watu wengine wa kimataifa na kuwafundisha kwamba palipo na Mungu hakuna kinachoshindwa. Lakini tulikuwa tumeshaambiwa tukimbie. Hawa wabunge wa kina Kiswaga, hata hii bajeti ya mwaka huu ya bajeti isingefanyika. Wenzao wa vyama fulani walikimbia. Hata uchaguzi mwaka huu hausingefanyika. Walipitisha bajeti ya bilioni 330. Hata miradi inayoendelea hii na ya mwaka huu pasingekuwa na mradi wowote. Tungekuwa maskini wa kutupwa. Utawalisha watu milioni 60. Wabunge hawa wa CCM waliomo kwenye bunge walikubaliana na mimi, wenzao wa CCM. Tukasema Mungu kwanza, mengine yatafata. Tumefanikiwa. Ninyi mnaangalia kwenye TV, hata Ulaya wamekufa maelfu. Sisi tukamtanguliza Mungu, leo tuko salama. Kwa hiyo hata katika kuongoza ni lazima angalau hatumuogope Mungu. Mimi sio malaika. Mimi sio kwamba sina dhambi, nina dhambi, lakini natambua Mungu yupo. Tulisimama pamoja na ninyi, ugonjwa huu ukaondoka. Ndio maana uongozi huwa haujaribiwi. Ukiujaribu uongozi, madhara yake mtayaona. Unaweza ukajaribu kitu kingine, ulichojaribu loliliwa ulololo la oliponya, lakini usijaribu kuchagua kwa makosa katika kipindi cha miaka 5. Ninawaambia ukweli ndugu zangu, kwa sababu mimi ni mtoto wenu. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mlinichagua niwaambie ukweli, na ndiyo maana nawaambia ukweli. Haya yote yanayopatikana haya ni matokeo mazuri ya kuchagua kwenu miaka 5 iliyopita. Tusije tukaridhika na maendeleo tuliyoyapata tukajisahau tunakoenda. Ndio maana nimesimama kwa muda mrefu hapa Magu niwaeleze ukweli kwamba tunawaomba tena katika miaka 5 hii inayokuja tuendelee kuongoza. Yako yote kwenye ilani ya uchaguzi. Maeneo ya Magu yameelezwa katika kitabu hiki. Waulizeni wenzenu watakaokuja kama wana ilani ya uchaguzi kama hii. Sisi tumeandika kwenye ilani ya uchaguzi, wabunge wote watanadi ilani ya uchaguzi na madiwani wote, kwa sababu ndiyo mkataba wa sisi wachaguliwa na wananchi. Na ndiyo maana hata mimi napita hapa na madiwani na wabunge wanapita ili kuwaeleza, ili watakao kuja wasije wakawahubiri mkabadilika. Tutambue tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Mheshimiwa mbunge wa hapa ameeleza changamoto za barabara. Hata hii barabara ya kutoka hapa kwenda kutokezea kwenye barabara ile kuu ya kwenda Shinyanga. Amezungumza hata barabara ya kwenda mpaka mjini. Nimemsikia. Nasema nimemsikia. Na nimemsikia vizuri na masikio yakasikia vizuri kwa sababu ni CCM. Na hili nawaambia ukweli. Na hata haya maendeleo yamepatikana ni kwa sababu mlichagua mbunge wa CCM na madiwani wa CCM. Kwa hiyo halmashauri ikaendeshwa na CCM. Hamchagui sura. Maendeleo hayana cha sura. Maendeleo ni lazima yaende na programu nzuri zilizotengenezwa kupitia ilani ya uchaguzi. Hiki ni chama kilichoachwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, mwanzilishi wa taifa hili. Na Magu na Butiama ni jirani. Nyerere aliweza kuunganisha Watanzania wote bila ubaguzi. Makabila 121 tunaishi kwa upendo mkubwa. Na ni chama pekee ambacho kinasimamia hata amani na utulivu. Hata kusimama hapa wote tukiwa na amani, hicho nacho ni kitu kikubwa sana. Ninawaomba ndugu zangu wa Magu, tusisahau amani tuliyoachiwa na baba wa taifa.
Tusije kamwe tukadanganyika kwamba huyu ameshakula mno, ngoja tumnyime. Majuto ni mjukuu. Inawezekana wakapita wengine hata wakawahonga pesa, wakiwapa hela kuleni kiwa kuinaka. Lakini kikubwa, kachagueni rais wa CCM, kachagueni wabunge wa CCM, kachagueni madiwani wa CCM. Magu wewe, ndugu zangu, kama ni kuzungumza nimezungumza vya kutosha. Ninawashukuru tena sana uongozi wa mkoa wa Mwanza, uongozi wa Magu, wagombeaji wote wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi za ubunge na nafasi za udiwani. Ninakishukuru sana chama changu na wanachama wote wa CCM wa hapa Magu. Ninawashukuru pia wanachama wa vyama vingine. Ninawaomba tena wana CCM, nawaomba kura. Wana Chadema ninawaomba kura. Wana ACT nawaomba kura. Wana NCCR Mageuzi nawaomba kura. Wana UDP nawaomba kura. Hata wale hawana chama. Maendeleo hayana chama. Na mimi napenda kuahidi kwenu, nitakuwa mwaminifu kwenu, sitajikweza, nitakuwa mtumishi mwema kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuahidi kunipa kura. Wangapi watanipa kura? Haya, tupeleke mkono hivi halafu hivi. Are serema, are serema, Magu serema, maendeleo serema, CCM serema, madiwani serema, Baunge serema. Asanteni sana Magu, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo wote mtanipa kura siku ya tarehe 28. Asanteni sana, asanteni sana.
Rais, wabunge, madiwani wa CCM.
Na mtazamaji wa TBC1, ni kituo baada ya kituo akifika katika wilaya hiyo ya Magu akizungumza na wananchi ambao wamejitokeza hapo kwa ajili ya kusikiliza sera za chama hicho katika mwendelezo ule wa kampeni toka zilipozinduliwa kule jijini Dodoma na kufanya kampeni katika mikoa mbalimbali, na akifika basi katika jiji hilo la Mwanza katika wilaya ya Magu. Kama ada, TBC tutakuwa.